Bwana wapendwa, kuweza kupata baraka ya mtumishi wa Mungu ambao ametembelea hapa kanisani siku ya leo. Si jambo la kawaida kupata mgeni kama huyu ambaye Bwana ameweza kumwandaa kwa ajili yetu. Nashukuru Mungu. Bwana asifiwe. Let's appreciate the Lord. So, huyu mtumishi wa Mungu ni ndugu ambaye Mungu amemtumia, ameweza kumfungulia milango, ametembea kwingi duniani, mahali labda sisi hatujafika. Na katika hali hiyo ya shughuli ya kutembea amekutana na viongozi wengine wetu wa PEFA na wakapendana. I have been teaching you about divine connections and destiny connectors. Nimewafundisha hiyo. Na kwa hivyo you never know. Bwana asifiwe. So out of his movement katika America amekutana na viongozi wetu huko na wakafanya marafiki. So here he is in Kenya, na here now he is at what? PEFA Church Kasarani. Huyu mtumishi najua kwamba mnamjua kwa njia fulani. Anaitwa Bishop Shusho. Mnajua nilimwambia akiona natamka kwa njia fulani ajue kwamba ulimi wangu ni mzito kufuatanisha hiyo maneno. Mimi ni mtu wa Mount Kenya pale ile. Kwa hiyo ni Bishop Shusho ambaye ametoka katika taifa la Tanzania. Is our neighbor here. Sasa kitu cha ajabu ni kwamba mnajua mke wake vizuri sana, Christine Shusho, ambao ni mwimbaji, mnamjua. This is the husband. Bwana asifiwe sana. So nashukuru Bwana kwamba mtu wa Mungu ametutunukia nafasi kuwa na mtumishi wa Mungu, na najua kwamba akisimama hapa Bwana atamtumia, atatuhudumia kwa neno na kutuhudumia pia kwa maombi siku ya leo. Mtumishi wa Mungu, nataka tusimame, tuweke mikono yetu pamoja tunapokaribisha mtumishi wa Mungu Bishop aje mahali hapa atupatie kile Baba amempatia. Karibu sana mtumishi, na Bwana akubariki sana. Welcome and God bless you. Amen. Welcome. God bless you. Asante sana. Amen.
Hallelujah. Praise God. Praise God. May you be seated in the presence of the Lord. Father, I praise you again for this precious moment you have given us, O God. I give all the glory and honor unto you and to your servant, O Lord. We ask your Holy Spirit to be with us. Take control of everything. Use me the way you want. I submit myself unto you, Lord. Thank you, Lord, for you are going to do it in Jesus' name. Amen. Mungu awabariki sana. As the bishop has introduced me, my name is John Shusho. I'm from Tanzania. Our church is called the Restoration of Heart International Church, and is the headquarters is at Manzese Dreamers Center. You might be seeing this Dreamers Center when you go on YouTube, Facebook, or you can just go in by the name of Christina Shusho, the name of my wife. We have three children. The first one is a girl, is in university. The second one is a boy. They just joined the university this week. George by the name, and the third one is Hope. She's in Form 5. God has blessed us with three children. We thank God for that. Hallelujah. I thank the bishop who has given me this opportunity to stand before altar of this altar. I thank the General Overseer, Bishop John, Dr. John Okinda, who has invited me to come in Kenya as one of the guests in Annual General Assembly of PEFA Churches. Of course, we have some other meetings with my colleagues, the gatekeepers from all over Africa. And I also Thank the Lord for the retired General Overseer, Cleoba. He's my father also. He's my daddy. Hallelujah. I first met him in America in 2018, and in 2019, I met with General Overseer Dr. John Ohinga. I thank the Lord for this divine connection. I have learned a lot of things during this tour. You have good leaders. May you put your hands together and give a shout to the Lord for the leaders of PEFA Church in Tanzania. I thank the Bishop Joseph here. He took in me yesterday. We were in the graduation yesterday. It was very nice, a good one. Hallelujah. I also learned a lot of things there. I am fully loaded now. Hallelujah. Yeah. We have been learning from morning and the second service, and this is the third service. I think we better pray in this service. Hallelujah. For I'm carrying corona-free anointing on me. Hallelujah. There is no corona in Tanzania. Our president asked us to pray and fast for 3 days, and we did that. After 3 months, they were taking all the statistics from hospitals, and our president said, we have no corona in Tanzania. And he asked us to have 3 days of thanking God for that. And now we don't put a mask on our face again. And we have forgotten corona. Hallelujah. You may go to hospital, you can never see any corona patient in hospital. So we praise God for that. And we are praying for you, brothers of Kenya. We are praying for you. Hallelujah. And I can't leave this pulpit today without praying for this thing. Hallelujah. So in this service, we're going to pray. Hallelujah. Let's cross over. Hallelujah. I think you want to hear Tanzanian Swahili. So let me shift it to Swahili. Hallelujah. Leo tunaenda kuangalia neno la Mungu linasema, mfungueni mwacheni aende zake. Loose him and let him go. Hallelujah. Say, loose him, let him go. Hallelujah. Let's read it from the book of John. John chapter 11, verse number 20 to 45. My name is John. John means grace. May you put your hand together and praise God for the grace in the house. Hallelujah. The Bible says, aliyasema hayo, kisha baada ya hayo akawaambia, rafiki yetu Lazaro amelala, lakini ninakwenda nipate kumwamsha. The Bible is giving us account of Lazarus, okay? Yeah. I'm just going between so that we can't use a lot of time. Basi wale wanafunzi wakamwambia, Bwana, ikiwa amelala atapona. Lakini Yesu alikuwa amenena habari ya mauti yake, nao walidhania ya kuwa ananena habari ya kulala usingizi. Basi hapo Yesu akawaambia waziwazi, Lazaro amekufa. Nami nafurahi kwa ajili yenu Kwamba sikuwako huko ili mpate kuamini, lakini na twendeni kwake. Basi Tomaso aitwaye Pacha akawaambia wanafunzi wenzie, twendeni na sisi ili tufe pamoja naye. Basi Yesu alipofika alimkuta amekwisha kuwako kaburini yapata siku 4, na Bethania ilikuwa karibu na Yerusalemu, kadiri ya maili 2 hivi. Na watu wengi katika Wayahudi walikuwa wamekuja kwa Martha na Mariamu ili kuwafariji kwa habari ya ndugu yao. Basi Martha aliposikia ya kwamba Yesu anakuja, alikwenda kumlaki, na Mariamu alikuwa akikaa nyumbani. Basi Martha akamwambia Yesu, Bwana, kama ungalikuweko hapa, ndugu yangu angalikufa. Lakini hata sasa najua ya kuwa yoyote utakayomuomba Mungu, Mungu atakupa. Yesu akamwambia, ndugu yako atafufuka. Martha akamwambia, najua ya kuwa atafufuka katika ufufuo siku ya mwisho. Yesu akamwambia, mimi ndimi wa ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi ajapokufa atakuwa anaishi, naye kila aishiye na kuniamini hatakufa kabisa hata milele. Je, unayasadiki hayo? Akamwambia, naam Bwana, mimi nimesadiki ya kwamba wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu yule ajaye ulimwenguni. Naye alipokwisha kusema hayo, alikwenda zake akamuita umbu lake Mariamu faragani, akasema, Mwalimu yupo anakuita. Naye aliposikia aliondoka upesi akamwendea. Na Yesu alikuwa hajafika ndani ya kijiji, lakini alikuwa akalipo pale pale alipomlaki Martha. Basi wale Wayahudi waliokuwapo na Mariamu nyumbani wakamfariji walipomuona jinsi alivyoondoka upesi na kutoka, walimfuata huku wakidhani ya kwamba anakwenda kaburini ile aliye huko. Basi Mariamu alipofika pale alipokuwa Yesu na kumwona, alianguka miguuni pake akamwambia, Bwana, kama ungalikuwepo hapa ndugu yangu angalikufa. Basi Yesu alipomwona analia na wale Wayahudi waliofuatana naye wanalia, aliugua rohoni, akafadhaika roho yake. Akasema, mmemweka wapi? Wakamwambia, Bwana, njoo utazame. Yesu akalia machozi. Basi Wayahudi wakasema, angalieni jinsi alivyompenda. Bali wengine wao wakasema, je, huyu aliyemfumbua macho yule kipofu hakuweza kumfanya na huyu asife? Basi Yesu hali akiugua tena nafsini mwake akafika kwenye kaburi, nalo lilikuwa ni pango na jiwe limewekwa juu yake. Yesu akasema, liondoeni jiwe. Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia, Bwana, ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku 4. Yesu akamwambia, mimi sikukwambia ya kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu? Basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia, nami najua ya kuwa wewe wanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria nalisema haya, ili wapate kusadiki kwamba ndiwe uliyenituma. Naye akiisha kusema hayo, akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku nje. Akatoka nje yule aliyekufa, amefungwa sanda miguuni na mikononi, na uso wake amefungwa leso. Naye Yesu akawaambia, mfungueni mkamwache aende zake. Haleluya! Mshangilie Bwana Yesu. Mshangilie Bwana Yesu. Mshangilie Bwana Yesu. Mshangilie Bwana Yesu. Haleluya. Haleluya.
Sema akatoka nje. Sema akatoka nje. Yule aliyekufa amefungwa sanda miguuni na mikononi, na uso wake amefungwa leso. Na Yesu akamwambia, mfungueni, mwacheni aende zake. Mfungueni, mwacheni aende zake. Mfungueni, mwacheni aende zake. Mshangilie Bwana Yesu. Sitaki tukae sana hapa. Haleluya. Biblia inatuambia habari za rafiki yake Yesu Lazaro. Naenda moja kwa moja kwenye point. Haleluya. Inatupa habari za Lazaro. Lazaro aliumwa, Yesu akapewa habari, lakini akaendelea na huduma. Na ilipofika wakati akaja, alipofika akakutana na dada zake, wakaanza kumlaumu Yesu. Haleluya. Haleluya. Na Yesu akamwambia, mkiamini mtauona utukufu wa Mungu. Akawaambia neno lingine ya kwamba mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Haleluya. Hebu tumwangalie huyu Lazaro. Lazaro wakati ni mzima alikuwa anakula vitu kama sisi tunavyokula. Haleluya. Anapiga mavazi yake vizuri, mambo ni mazuri, anaishi. Hata kama alivyokuwa anaugua, lakini bado alikuwa anavaa nguo zake nzuri, amevaa viatu vyake vizuri. Na ile mauti ilivyomkuta, ilimkuta katika hali ya namna hiyo. Haleluya. Wakamchukua wakampeleka mortuary. Let's think about that. Wakamchukua wakampeleka mortuary. Yeye wakati anakata roho amekula suti yake vizuri, kiatu chake kizuri, hana leso usoni, maana wakati huo kulikuwa hamna corona, kwa hiyo alikuwa hana maski. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo mpaka anapoteza consciousness, alikuwa anajua jinsi alivyo, lakini ikafika wakati akakata roho, akapelekwa mochwari. Watu wakaanza kulia, jamani, Lazaro amekufa. Dada zake wanasikitika, tumemtumia rafiki yake Yesu, tunajua yeye ni mponyaji, ameponya vipofu, ameponya vilema, na huu ugonjwa usingemshinda. Lakini huyu rafiki yake vipi? He has forsaken us. Kwa nini? Wakajawa na huzuni. Hata wakati Yesu anafika wameshazika, wakawa na huzuni. Salamu ya kumkaribisha Yesu ilikuwa ya kumlaumu. Na wakati Lazaro ulipofika muda wa kumzika, walienda wakamuosha kama desturi ya kawaida, wakampaka mafuta. Haleluya. Maana ukiangalia wakati Yesu anakufa inatupa desturi ya Wayahudi kwamba walikuwa wanapaka maiti mafuta. Kwa hiyo wakaenda kumzika. Lakini Yesu alipofika akawaambia, yuko wapi? Wakamwambia, usiende, sasa hivi ananuka. Haleluya. Sasa hivi ananuka. Na kwa desturi ya Wayahudi, mtu akishavuka amefika siku ya 4, wanajua huyu hafufuki kabisa. Ndio ilikuwa desturi yao. Wanajua huyu basi imetoka hiyo, wala haiwezi kurudi, na hamna pancha hapo, ikitoka imetoka. Haleluya. Sasa akaenda pale kaburini akasema, mimi sijawaambia mkiamini mtauona utukufu wa Mungu? Walikuwa na imani ya kuhamahama. Wanasema kama ungekuwepo mapema angepona. Atafufuka. Ndiyo tunajua. Imani ikahama kwa siku zijazo. Atafufuka wakati ule wa siku za mwisho. Walikuwa na imani ya kuhamahama.
Lakini tunatakiwa kuwa na imani ya sasa. Haleluya. Mwambie jirani yako uamini sasa. Mwambie imani ni sasa. Haleluya. Usiwe na imani ya kuhamahama, imani ni sasa. Haleluya. Mshangilie Bwana Yesu. Akawaambia, ngoja twende kule kaburini. Alipofika kaburini akasema, Lazaro njoo. Lazaro akatoka kaburini. Haleluya. Akaja. Biblia inatuambia amefungwa sanda na mikononi na huko ana leso. Haleluya. Sasa from nowhere Lazaro anafufuka, lakini yuko ndani ya sanda. Lakini huku watu wanashangilia kuona Lazaro amefufuka. Haleluya. Wanapiga kelele, wanashangilia, yule aliyekufa tena ananuka, tayari amefufuka. Haleluya. Wanapiga kelele za shangwe, hata dada zake wanashangilia, Wayahudi, umati uliokuwa pale wanashangilia. Haleluya. Na Lazaro katika sanda yake amefungwa miguu, amefungwa mikono na ana leso usoni, na yeye anashangilia mle ndani kwamba amefufuka. Haleluya. Haleluya. Worse enough, Lazaro baada ya kutoka kwenye ile hali ya mauti akaingia, akaona hivi ndivyo wanavyokuwa watu walivyofufuka. Haleluya. Anasema this is new normal. New normal. Maisha ya mtu aliyefufuka huwa hapigi suti, anakaa kwenye sanda na anafungwa hivyo hivyo miguu. Haleluya. Yeye akaona hii nimeshaula hapa, mambo yako safi. Bwana Yesu asifiwe. Kama nimetoka kule nilikuwa nanuka, nimekufa, nilikuwa pale mahali panapoitwa kaa bure. Maana kaburi maana yake kaa bure. Uhitaji kula, uhitaji kutembea, uko tu pale umekaa bure. Na nimetoka mahali pa kukaa bure na nimeinuka. This is new normal. Haleluya. Haleluya. Akaona haya ndio maisha. Hivi ndivyo wanavyoishi watu waliofufuka. Haleluya. Lakini Yesu akawaambia, MFUNGUENI, MWACHENI AENDE zake. Haleluya. Another level. Haleluya. Mfungueni, mwacheni aende zake. Hebu sema mfungueni, mwacheni aende zake. Haleluya. Ndugu yangu nikwambie, kuna mambo mengi tunayoyapitia. Tukirudi pale Edeni, Mungu alimwambia Adamu, usile matunda ya mti wa mema na mabaya, ukila hakika utakufa. Adamu akala, kwa hiyo kifo kikamkabili. Haleluya. Kwa hiyo mbele za Bwana yeye ni maiti. Haleluya. Kwa hiyo uzao wote uliozaliwa ukawa ni maiti, ni maiti, na sisi tukawa maiti. Haleluya. Wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Kwa hiyo hata kama Adamu alikuwa anazaa, lakini alikuwa anazaa maiti, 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 maana mbele za Bwana amekufa. Haleluya. Na ndipo Yesu akaja, mkombozi wetu. Haleluya. Akaja akachukua kile kifo, akakivaa, akaenda nacho pale kaburini. Alipoenda pale kaburini akafa, akakichukua, akaenda nacho kaburini, akakiacha kule kaburini, akafufuka ni mzima, mwanaume wa wanaume. Mshangilie Bwana Yesu. Haleluya. Wapendwa, kifo kilizaliwa Edeni, lakini kifo kiliuawa pale Golgotha. Bwana Yesu akakiacha kule kaburini, na sisi tutapokea uzima, tena uzima wa milele. Mshangilie Bwana Yesu. Haleluya. Sasa inawezekana sauti ya Bwana imekwambia toka kaburini. Kwa kuamini kwako Umeshaamini kwamba nimetoka kaburini, lakini unafikiria hivyo ndivyo inavyotakiwa. Unasema this is new normal. Baada ya kukombolewa na Yesu, this is new normal. Lakini iko sauti ya Bwana inasema leo, mfungueni, mwacheni aende zake. Haleluya! Maisha unayopitia sasa hivi ni kwa sababu miguu imefungwa, mikono imefungwa na leso iko usoni. Lakini siku ya leo Bwana anatuambia mfungueni, mwacheni ulipo. Haleluya, haleluya. Sema, Bwana Yesu, nimesikia neno lako, nami ninakuja mbele zako, naomba unifungue, naomba unifungue miguu yangu, uifungue mikono yangu, uinifungue. Bwana Yesu, nashindwa kuendelea katika maisha yangu kwa sababu miguu yangu inayonipa mobility imefungwa, mikono yangu ambayo imeachilia uwezo wa kuumba zaidi imefungwa. Bwana Yesu, ninaomba uniondoe leso, maana fursa zinakuja zinanipita, fursa zinakuja zinanipita kwa sababu sioni. Kwa neno lako ninaomba jioni ya leo nifungue, nifungue niwe huru, nifungue niwe huru kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila chochote kinachonifunga miguu yangu ninakataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila chochote kinachofunga mikono yangu ninakataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila chochote kilichofunga uso wangu hata sioni fursa, ninakikataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, naomba sasa sauti yako ikatende kazi katika maisha yangu. Ninakataa mizigo ya kiukoo, ninakataa mizigo ya kimila, ninakataa mizigo ya mahali nilipozaliwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hebu endelea kujiombea sasa. Ribakata ya bosika. Oh, riabasata rabosika. Jehovah, we ask you, Lord, remove all the masks in our life. Remove all hindering us from mobility. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Remove everything which is hindering us from creativity. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Mfalme amani, tunakuhitaji siku ya leo ikawe ni siku ya kufunguliwa. Siku ya leo ikawe ni siku ya kusonga mbele. Ninakuhitaji Yesu, tenda jambo jipya mahali hapa, tenda jambo jipya e Bwana. Vifungo vyote vya mwovu shetani, vifungo vyote vinavyofunga pua zetu, vinavyofunga midomo yetu, vikaondoke sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wewe uliyetenda kwa Lazaro unaweza kutenda sasa. Wewe ni yule yule jana na leo na hata milele. Ninakuhitaji Yesu, nakuhitaji Mfalme, uonekane mahali hapa Bwana, utukuzwe Jehova. Wewe ni Bwana, hakuna mwingine kama wewe. Yesu uhimidiwe, Jehova uhimidiwe. Tunashuka mbele zako, wewe ndio kimbilio letu, wewe ni msaada wetu. Tunaleta nchi ya Kenya mikononi mwako Baba. Tunakataa korona kwa jina la Yesu, tunaifuta katika anga la Kenya kwa jina la Yesu, na nchi zingine za Afrika tunakabidhi mikononi mwako vyote vinavyofunga midomo, vinavyofunga pua, vinavyofunga watu kutenda kazi yako, tunaviseta kuzimu kwa jina la Yesu. Mageti yote ya korona tunayafunga kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mfalme dhihirika Baba.
Dhihirika mahali hapa, onekana siku ya leo Bwana, damu yako ya thamani ikamwagike juu ya nchi ya Kenya, damu yako ikamwagike nchi yote ya Kenya. Mfalme, leta upepo wa mashariki ukafukuze vijidudu vyote vya korona, magonjwa ya kuambukiza, hata yale yasiyo ya kuambukiza. Bwana, tunakuhitaji, onekana katika familia za watu wako. Tunakataa katika familia za watumishi wako. Bwana, kuanzia Askofu Mkuu John Okinda, Bwana wa ajabu, mkumbuke, mwepushie na magonjwa yote. Yesu wa ajabu, mtumishi wako Chokera, mkumbuke Bwana, katika familia yake umkumbuke Bwana. Baba, tunaomba mtumishi wako Ambuka, kumbuka familia yake, maaskofu wote Bwana, watumishi wako katika nchi ya Kenya wakumbuke Jehova Mungu, tenda jambo jipya jioni ya leo, ikawa ni jioni mpya. Jioni ya leo ikawa ni jioni ya kufunguliwa. Ulivyomfungua Lazaro, na ukafungue sasa. Bwana wa ajabu, tenda muujiza, dhihirika mahali hapa Bwana. Jehova, pokea sifa. Wewe ni Mungu unayesikia. Uliyesikia Tanzania, utasikia na Kenya. Tulikuomba Bwana ukasikia, usikie sasa nikiwa katika nchi ya Kenya, ukasikie maombi yetu. Bwana, tunayoomba sasa Baba, ondoa magonjwa haya, ondoa shida, ondoa udanganyifu wa wanadamu. Neno lako lihubiriwe, neno lako lihubiriwe kwa uhuru wote. Bwana Yesu ajabu, Jehova, pokea sifa. Hatutaki kuendelea katika hali hii ambayo Lazaro alimizika, lakini kumbe kulikuwa na hatua nyingine. Nasi Bwana tunaomba hatua nyingine ya kuweka maski chini, ya kuweka kufungiwa, kutembea. Tunakataa, ya kukataa, tunakataa, tunakataa kwa jina la Yesu. Tunakataa lockdown, tunakataa kufungiwa kama Lazaro alivyokuwa amefungiwa. Utukuzwe Mfalme, utukuzwe Baba yetu. Hakika wewe ni Mungu unayesikia na ni Mungu unayejibu. Jehova, tunakutukuza. Mungu, tunakusifu. Pokea sifa, utukufu na heshima. Asante Bwana. Oria bakata ya baba sata rabosika. Ribo kata ya basiki ribosika. Oria basakata ya basika. Be praised, O God. We thank you, Jesus. We thank you, Lord, for your healing power. Yes, Lord, we exalt you, Lord. We exalt you, my Father. We adore you, Lord. You are everything, O God. You are our running place. You are our refuge, O Lord. We come unto you, Lord. Oh, yes, Lord. We thank you for your presence in our life. We adore you, Father. We thank you. We give you all the glory and the honor forever and ever. Amen. Amen. Mungu awabariki. Ninawapenda sana. Amani ya Bwana ipitayo fahamu za wanadamu iwe nanyi siku zote. Amen. Amen.
Wow, wow. Haleluya. Bwana asifiwe. Mfungueni yeye afanye nini? Aende zake. Bwana asifiwe. Huenda ikawa kuna mahali ndugu yangu ulikuwa umefungwa. Unajua vifungo ni vya aina mbalimbali. Inaweza kuwa ni kifungo za kiroho, ikaweza kuwa kwamba hata hali yako ya breakthrough imefungwa. Na siku ya leo ujumbe ni kwamba fungua yeye afanye nini? Haleluya. Thank you very much mtumishi wa Mungu Bishop, Bwana akubariki sana. Let us pray. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru na kuinua jina lako Bwana. Nasema asanti kwa sababu Bwana unatupatia nafasi wakati baada ya wakati kuweza kupata njia ya channel of blessings in our lives. Na kwa hiyo Jehova Mungu, tena umefungua mlango ukamleta mtumishi wako Bishop Shusho mahali hapa Jehova, ili aweze kuwa baraka kwetu.
Nasema ni asanti kwa sababu Bwana Kristo amekuwa baraka kutoka tulipoanza asubuhi mpaka wakati huu. Bwana, naomba kwa kila mmoja wetu ambao Bwana atakuwa na spiritual connection kwa njia ya kuweza kupanda katika maisha ya mtumishi wako. Enda ukabariki kila mmoja na ukatimize ahadi zako katika maisha yetu. Katika jina la Yesu naomba nikiamini. Amen.